Magereza nchini Uganda imeingia kwenye historia baada ya wafungwa wake watatu ambao walipewa adhabu ya kifo na kisha kukata rufaa kuhitimu shahada za sheria. Kasim Kayira amehudhuria mahafali hayo akiangalia umuhimu wa kuongeza elimu kwa wale walioko magerezani.
Msafara unaoshindikiza wahitimu Pascal, Susan na Moses. Katikati ya wafungwa karibu 8,000 walio ndani ya Luzira wanapokea shahada zao katika sheria.
Susan Kigula, Moses Ekwam.
Pascal Kakuru anangojea kuachiliwa mwaka 2019, miaka 14 tangu kufungwa. Alikuwa amekatiwa kifo ila haikumkataza kusoma ndani ya kuta za gereza.
Nafasi ya gereza mahali tunapoishi kuna wafunga mengi, hakuna nafasi nzuri ya kusoma. Ukitazama gereza, gereza hakujenga kama shule. Kila kitu katika gereza ni ya kupanga tu. Kwa maana katika gereza kuna mpangilio mingi, kuna vitu mingi ya kufanya. Makati kidogo yapata ndio ya kusoma kidogo tu, tena tokea na wewe uchukua kuna mpangilio, uchukua kuna msimamo, na uwezi kukosa kupata muda ya kusoma vitabu yako. Kwa maana watu wanajazana katika ma wards, katika ma cells, wengine wanataka weke taa, wengine wasema toa taa, lakini unashughulika kama mwanadamu unayo mpango yako, alafu unaona unasoma.
Susan Kigula alihukumiwa kifo akiwa na miaka 21 mwaka wa 2000 alipopatwa na hatia ya kumuua mumewe. Lakini kujulikana kwa Susan sana ilikuwa mwaka 2009 pale alipoongoza kundi la wafungwa 417 wakipeleka kesi mahakamani kupinga sheria ya hukumu ya kifo kama adhabu ya juu, yani mandatory death sentence. Kufanikiwa kwao kulileta kuondolewa kwa adhabu hiyo. Sasa kuhitimu shahada ya sheria kunampa fursa ya kubadilisha anavyosema ni dhulma kwa wengi. Moses Ekwam alikuwa mwanajeshi na alikatiwa kifungo cha miaka 5 baada ya kupiga rufaa adhabu ya kifo. Mahakama iliamuru aachiliwe na akarudishwa ndani ya jeshi na hivi ni mwendesha mashtaka wa jeshi.
Somo ambayo nimepata hapa niko kufanyisa kwa kiwanjani nje pale kusaidia wenzangu wenye wako kwa shida kama hii.
Uganda sasa inashika nafasi ya kwanza barani Afrika katika mafunzo ya kurekebisha tabia za wafungwa na nafasi ya 14 duniani. Elimu rasmi ndani ya magereza ilianzishwa mwaka 2002 na kufikia kiwango cha shahada ilikuwa mwaka 2014. Kati ya wafungwa wote 520,000, karibu 12,000 wako shuleni, 159 sasa wakiwa wako chuo kikuu. Baada ya miaka kadhaa sasa, mwaka 2019 atakuwa anaondoka jela, lakini safari yake ya kutoka nje tayari imeanzia ndani ya jela kwa shahada hii aliyoipata. Kasim Kayira, Azam News, nikiwa ndani ya jela kali kabisa ya Luzira Maximum Prison nchini Uganda.
Bado nimeona mambo
Maana yake inatia hamasa kidogo. Wale wote familia zao hazipo pale, wamezungukwa na wafungwa wenzao na bado wako jela, lakini angalau huyo mmoja mwakani sasa anatoka akiwa na shahada yake mkononi.
na maisha mapya,
Na mambo ya jela sasa unasoma, unawasha taa na kwambia zima, unajua jela hakuna mambo ya unachokitaka wewe kiwe.
changamoto.
Yeah.